Okay bana, leo hii ni maandalizi ya kuelekea kwenye harusi ya Bibi Aziza pamoja na bwana mkubwa Deva. Bibi bana anaitwa sehemu ya chague shela, yani akana badilisha hili, anabadilisha hili, ambaye hili imenekaje? I say limekuwa zuri sana. Ila nimekufiti vizuri. Ambaye Yesu nikajiangalia Bibi Aziza kana kujiangalia kwenye kioo. Hapa kishepo kipo, akaenda kubadilisha lingine. Hapa je, hiki kimekaje? Akaenda kubadilisha lingine na hichi je kimekaje jamani? Mnakionaje hiki kigando? Kimekaa vizuri? Ah, hichi kimekupendeza. Akaenda kubadilisha tena kingine, akageuza maziwa. Eh, mashallah mtoto. Hata mwisho wa siku akaenda kugeuza kubadili nguo, akabaki sasa bibi Fidan pamoja na shemeji yake. Fidan ambaye shemeji, ukijaribu kumkwaza dadangu kwa mara nyingine tena nitakunyonga kwa mikono yangu. Mwisho wa siku hawa wawili wakakubaliana. Sasa kwa upande wa pili, mamake na Deva na kana ongea na huyu jamaa akimwambia kwamba hii harusi hairishi, asifanye, akifanya atamnyonyoa. Mwisho wa siku yule jamaa akamkubalia. Huko nako bibi Mara amepagaa kweli kweli, anaamua sasa kupiga simu kwa bibi yake, anamwambia bibi, haya yote uliyoambiwa ni ya uongo, bibi unadanganywa, funguka bibi yangu. Bibi yeye ndo alivyompasha bibi yake. Sasa huko nako bwana mkubwa Yavuzi ana mind kwa kutengwa na mamake, kwa sababu sasa hivi mamake ameungana na maadui zake, na mwisho wa siku bwana mkubwa Yavuzi anaambia mama, unanichukuliaje? Unaona mimi mwana sisi wako unanipelekesha ninavyotaka. Akatokea Firat. Firat kutokea hapa, jamaa, nimealikwa na mamangu na mimi jioni hii ya leo kwenye harusi. Bwana mkubwa Yavuzi alimind na akasepa. Sasa bwana mkubwa Jemo anamfuata huyu mlinzi ambaye alikuwa anamlinda Mariam, akamwambia unaitwa kule chini. Akamwambia basi kama naitwa subiri mimi niende, wewe mimi acha nibaki hapa. Mwisho wa siku sasa bwana mkubwa akamwacha pale. Jemo akamwita ndugu yake Zela aende akamzungushe huyu bibie Mariam. Atoke mle chumbani kwake ajifanya anaitwa na bibie Aziza, akaanza kumpigia pigisha maneno fulani ambaye unaitwa kunje. Bibie kweli akaja kwenye mfumo. Bibie Mariam akatoka sasa nje. Akati anatoka nje, anashuka ngazi akutana na Yusufu. Yusufu na pamoja na Jemo akutaka kuchesha kazi. Wakamteka yule bibie Mariam, wakamchukua mzobe mzobe. Sasa kwa bibie Aziza pamoja na bwana mkubwa Devla wameshaanza kuchagua nguo sana kati wanaondoka zambia yes, naamini sherehe leo itakuwa pambe sana, itanoga sana. Mwisho wa siku wakati wanazonga zonga wanabonga bonga, simu ikapigwa kutoka kwa mama, ambaye mwanangu ametoroka Mariam, Mariam ametoroka. Ambia Mariam ametoroka, acha kwanza nikupeleke nyumbani afu kisha nitakurudia. Sasa kwa upande wa pili bwana mkubwa Yusuf ambaye jamani, mshikeni vizuri bwana, mtu asije kaisi kama tumemteka asije kasababisha ajali. Sasa bwana mkubwa Jemo akampigia simu Melissa, ambaye Melissa, kaa stand by, kaa tayari. Jemo, usiniambie nimemteka pia. Ndio bwana, kaa stand by, tunakuja na huyu mtu. Sasa kuna kwa Zela anakuwa anajaribu kumwambia nyamaza, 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 usipige kelele. Sasa Firat anamfuata bwana mkubwa Yavuzi, anamwambia sikiza, mimi sina ubaya wowote na Devran, na ubaya na baba yake, baba yake ndo mbaya wangu. Mwisho wa siku sasa ule mzozo, Firat akaona huyu jamaa Yavuzi kashachanganyikiwa, achane naye. Yavuzi akaachwa pale peke yake, lakini Yavuzi alimind kweli kweli, kwa sababu Yavuzi aliambiwa na bwana mkubwa, leo ni sherehe, kesho ni msiba, kwani bwana mkubwa Firat alikuwa amepanga kumuua mzee baba Vahab.